Ningependa kuwakaribisha katika hifadhi ya milima Udzungwa. Kwa majina naitwa Paul Emmanuel, mwongoza watalii ndani ya hifadhi ya milima Udzungwa. Hifadhi yetu imebarikiwa kuwa na vitu vingi tofauti tofauti. Ina maana kwa mgeni atakayefika katika maeneo haya basi ataweza kuenjoy uhalisia ulioumbwa na Mungu tangu kuanzishwa kwa dunia, kwamba tuna mazingira ambayo yako very natural tangu kuumbwa kwa dunia. Ina maana ukifika sasa katika hifadhi ya milima Udzungwa basi utaweza kujionea uhalisia ule ambao Mungu aliweka duniani. Hifadhi hii imeanzishwa mnamo mwaka 1992 na aliyekuwa mtoto wa mfalme kutoka Uholanzi aliyejulikana kwa jina Prince Bernhard. Huyu Mholanzi alikuja hapa, alifika maeneo haya kabla ili eneo kuwa National Park au hifadhi za taifa. Aliweza kuishauri serikali ili mazingira haya au maeneo haya ambayo yanapatikana katika maeneo haya iweze kuwa endelevu, basi eneo hili linatakiwa liwe National Park ili tuweze kufanya uhifadhi endelevu. Wakati hifadhi ina ukubwa wa eneo kilomita 1990 za mraba, na kijiografia hifadhi imelalia katika mikoa mikuu miwili. Tuna mkoa wa Iringa ambao una 80% na uoto katika ukanda ule ni uoto wa nyika wenye nyasi fupi fupi, na tuna mkoa wa Morogoro ambao umechukua 20% tu, na uoto wake ambao unapatikana katika mkoa huu wa Morogoro ni misitu ya kitropikia yenye mvua nyingi. Ikumbukwe neno Udzungwa limetokana na neno Wadzungwa. Wadzungwa ni kabila dogo la Wahehe ambao walikuwa wanaishi katika safu za milima miaka hiyo kabla ile eneo halijawa National Park. Na baada ya 1992 serikali iliweza kuwakusanya na kuwapeleka katika bonde la Kilombero. Na ndani ya hifadhi kuna vivutio vingi tofauti tofauti. Maarufu zaidi ni maporomoko ya maji. Tuna njia nyingi ambazo zitakufikisha kwenye maporomoko ya maji ikiwemo Prince Bernhard ni miongoni mwa njia fupi zinazopatikana ndani ya hifadhi yetu. Tuna njia inaitwa Njokamoni ambayo ina kilomita takribani 6 ambayo pia ipo karibu na ofisi zetu. Tuna njia ya Sonjo, bila kusahau njia maarufu, njia pendwa inayofahamika kwa jina la njia ya Sanje yenye maporomoko marefu ndani ya hifadhi za taifa 21 Tanzania, yakiwa na urefu wa mita 170 kutoka pale sehemu ya kuogelea mpaka pale juu. Njia hii ina mzunguko wa kilomita 14. Wakati ukiwa njiani unaweza kupata bahati ya kuona maporomoko matatu ambayo yanafikika. Maporomoko haya ya kwanza ndio maporomoko marefu ndani ya hifadhi za taifa 21 Tanzania, na kuna chini ya yale maporomoko kuna bwawa zuri asilia la kuogelea. Ina maana kwa wale watu wanaopenda kuogelea basi hii ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukaogelea pia ukafanya diving. Tukiachana na maporomoko ya maji, pia tuna njia ndefu ambazo zitakupeleka kwenye vilele virefu ndani ya hifadhi ya milima Udzungwa. Tuna njia inaitwa Mwaniana au kilele cha Mwaniana. Kilele hiki kina urefu wa mita 2500 kutoka usawa wa bahari, na kukifikia au kwenda na kurudi kwenye hii njia ya Mwaniana ni takribani kilomita 38, itakugharimu siku 3. Na tuna njia ndefu zaidi inaitwa Rumemo. Njia hii ina takribani kilomita 65 kukamilisha mzunguko. Lakini pia nje ya vilele tuna vipepeo. Hifadhi yetu imebarikiwa kuwa na jamii takribani 250 za vipepeo, na jamii tatu kati ya hizo 250 zinapatikana Udzungwa tu. Hutoweza kuziona sehemu nyingine yote duniani usipofika katika hifadhi ya milima Udzungwa. Tuna kipepeo anaitwa Charaxes luciae mwanianae, hiyo ni miongoni mwa spishi au jamii ambayo inapatikana Udzungwa tu. Na wa pili anaitwa Papilio onimani mwanianae, hiyo ni spishi ya pili ambayo inapatikana Udzungwa tu. Na watatu anaitwa Baliochila mwanianae. Nje ya vipepeo, hifadhi pia imebarikiwa kuwa na jamii nyingi za mimea ambazo takribani 2500 na jamii 160 hapo awali zilikuwa zinatumika kama dawa asilia na hao Wadzungwa au hao watu walikuwa wanaishi katika safu za milima. Na jamii nne kati ya hizo 2500 zinapatikana Udzungwa tu, hutoweza kuziona sehemu nyingine yote duniani. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na spishi tofauti tofauti ikiwemo nyoka. Lakini pia kwenye upande wa ndege wale bird lovers, bird watchers hatujawaacha, hifadhi haijawaacha mbali. Tuna takribani jamii 400 za ndege na jamii mbili kati ya hizo 400 zinapatikana Udzungwa tu. Kuna Kwala wa misitu wa Udzungwa, lakini pia tuna chozi Mbawa Nyekundu. Kwa hiyo unaweza ukajionea upekee na uhalisia wa hifadhi ya milima Udzungwa. Tuna vitu vingi ambavyo viko hapa, kuna vitu vingi ambavyo hutoweza kuviona sehemu nyingine yote pekee. Tembelea Udzungwa uweze kujionea kitu halisia, uweze kuexplore, uweze kufanya ugunduzi wa vitu tofauti tofauti ambavyo hutoweza kuviona sehemu nyingine yote duniani. Hapa tupo kwenye mmea unaofahamika kwa jina la Parkia filicoides au West African Locust Bean kama common name, ila mimi nimeupa jina na nimeupa nickname Bush Telephone kwa sababu ni miongoni mwa mmea ambao ilikuwa inatumika kama njia ya mawasiliano kipindi hiko cha zamani. Kama unavyofahamu, kwa kipindi cha nyuma hakukuwa na simu. Kwa hiyo watu wa miaka hiyo waliweza kubuni mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba taarifa inapotokea katika jamii husika, basi kila mmoja anaweza kuipata kwa wakati sahihi. Huu mmea kwa Wazungwa, kabila la Wahehe ambao wanaishi katika hifadhi ya milima Udzungwa, miaka hiyo kabla ile eneo halijawa hifadhi za taifa, walikuwa wanatumia mmea kama njia ya mawasiliano. Na wao walikaa chini na kukubaliana, pindi utasikia sauti moja kama hii, hiyo ilikuwa inamaanisha mkutano, na mbili ilikuwa kwa ajili ya sherehe, na tatu kwa ajili ya vita. Hiyo ndo maana halisi ya bush telephone au mti wa mawasiliano.